Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi itatoa bure nafaka na kuzisambaza kwa baadhi za nchi maskini za Afrika ndani ya miezi 3 hadi 4 kutoka hivi sasa, na itagharamia kuzisafirisha nafaka hizo kutoka Urusi hadi barani Afrika. Akiongea rais wa Urusi wakati wa mkutano kati ya Urusi na viongozi wa Afrika uliofanyika nchini Urusi, Rais Vladimir Putin amesema nchi ya Burkina Faso, nchi ya Zimbabwe, Mali, Somalia, Jamhuri ya Kati na Eritrea zitapokea kila nchi tani 25,000 hadi 50,000 za nafaka, na ametaka Afrika kupuuza unafiki na uongo wa nchi za magharibi unaodai Urusi inasababisha mfumuko wa bei za vyakula. Rais Vladimir Putin amesema licha ya vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi dhidi ya Urusi, taifa hilo linaendelea kutoa misaada na kiuchumi na kibinadamu kwa Afrika. Wanasambaza uongo. Hii imekuwa tabia ya nchi za magharibi kwa miaka mingi. Wametuwekea vikwazo hata kukwamisha mpango wetu wa kutoa msaada wa mbolea kwa nchi maskini za Afrika. Kati ya tani 262,000 zilizozuiwa bandari za Ulaya zimekuwa zikisafirishwa tani 20,000 kwenda Malawi na tani 34,000 tumewapa Kenya, nyingine zimebaki mikononi mwa watu wa Ulaya. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi itatoa bure nafaka na kusambaza kwa miezi 4 mpaka 3 katika nchi za Afrika maskini. Nchi hizo ambazo zitapewa nafaka hizo ni Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia, Jamhuri ya Kati pamoja na Eritrea. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa pendekezo la kuanzishwa kwa shule za kufundisha lugha za Kirusi katika nchi za Afrika kama njia mojawapo ya kudumisha ushirikiano kati ya Urusi na nchi za Afrika. Rais Vladimir Putin amesema hayo wakati wa ufunguzi wa jukwaa la kimataifa la uchumi wa kibinadamu uliofanywa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye kikao cha mkutano wa maonyesho St. Petersburg nchini Urusi. Tunapendekeza tuanzishe shule zitakazofundisha lugha ya Kirusi katika nchi za Afrika. Itasaidia sana na itakuwa msingi imara wa ushirikiano utaonufaisha watu wa Urusi na Afrika kwa pamoja kupitia fursa mbalimbali. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa pendekezo la kuanzishwa kwa shule za kufundisha lugha za Kirusi katika bara la Afrika kama njia mojawapo ya kudumisha ushirikiano kati ya Urusi